Unaangalia MK Media TZ.
Za Mwembe Yanga hapa Temeke, tunazungumza na wasanii mbalimbali kama nilivyokuambia hapo mwanzo, na hapa mbele yetu tuko na Madebe Lidai, mtaalamu ama mtu ambaye ana viswahili vingi vigumu na uwezo kuvichanganua kwa haraka sana. Bwana, mambo vipi brother?
Safi kabisa bwana.
Leo tumeona wasanii wengi wa Bongo Movie wamejitokeza kwa ajili ya kusapoti Chama cha Mapinduzi. Tafsiri yake ni nini?
Tafasiri ni kwamba kiongozi amefanya vitu vikubwa sana na ni vizuri. Kwa hiyo sisi tukiwa kama wasanii lazima tusapoti mafanikio na lazima tufate sehemu ambayo tutakuwa salama. Kwa hiyo tafasiri yake ni hiyo.
Mwaka 2015 tuliona mwamko mdogo sana wa wasanii, lakini mwaka hapa huu mwaka 2020 mwamko umekuwa mkubwa. Unahisi nini ambacho kimewafanya wasanii sasa hivi muamke na kuwa na kasi kubwa sana?
2015 hata sisi Temeke hapa tulipoteza jimbo na ile ilitokana na sitofahamu, lakini hii 2020 kiongozi kafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda sehemu nyingine. Yaani ukiwa upinzani tafasiri yake ni kwamba umeenda kusikiliza mziki ambao uelewi, yani unatafasiri kwa kelele tu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwa sasa hivi ni lazima tuwe katika chama husika ambacho kinafanya mambo makubwa na mambo muhimu na kinaheshimu mazingira ya watu wa hali ya chini. Na mimi kama unavyonijua, wadau wangu, rafiki zangu, kazi zangu naelekeza kwa watu wa hali ya chini. Kwa hiyo alichokifanya Magufuli ni kikubwa, hatuna budi wote kuhusika katika chama husika. Yeah.
Tutegemee kuona maneno yako yale magumu kwa ajili ya kuwashawishi watu kwa ajili ya kupiga kura na kuwachagua viongozi sahihi.
Yani kwa sababu kimsingi ni kwamba chama cha CCM ni chama kikubwa, ni chama ambacho kitaleta matokeo mazuri katika miaka 20, miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo kitaleta matokeo mazuri na ni makubwa sana. Na hii watu kusema kwamba hawaoni kilichofanyika, na mimi waga nasema ukisema uoni tulichokifanya, basi sisi hatufanyi kwa ajili ya vipofu, huwa tunafanya kwa watu wanayeona. Na hiki chama watu wanatakiwa watambue tu, chama kipo kama jiwe. Unajua jiwe likiangukia yai hasara kwa yai, na yai nao likiangukia jiwe bado hasara kwa yai. Kwa hiyo wengine watabaki tu kwa mayai na sisi tutaendelea kuwa jiwe. Kwa hiyo kimsingi tu niwaambie wananchi hususan Tanzania kwamba chama ni kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, na rais ni mmoja tu ambaye John Pombe Joseph Magufuli na Mama Samia Suluhu kama mgombea mwenza. Kwa sisi hapa Temeke tunaye Doris Kirave, na sisi kule Buza, maana mimi nakaa Buza, tunaye tunamuita Mkude au James Raphael Mkude kama diwani. Kwa hiyo majifu ya matatu yanaenda kufanya kazi vizuri, na tunawahakikishia mwaka huu sidhani kama kuna upinzani utapenya popote pale, kutokana kwamba hata sisi wasanii tunaona tulivyoteteleka mwanzo yakatukuta mengi, na sasa hivi tumeahidiwa mengi, hata tukisoma ilani mengi yametuhusu sisi. Kwa hiyo lazima tupambane, tuwe kitu kimoja na tutashinda.
Sababu ya wasanii kujitokeza wengi kama ulivyosema, ilani ya chama cha CCM imelala sana, ama kuna mambo mengi sana yanainua nyinyi kama wasanii.
Kwa sababu hata sisi upande wa Bongo Movie kuna kipindi tulikuwa tunailalamikia sana COSOTA, lakini ilikuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini sasa ndani ya siku moja rais aliweza kuiondoa na kuirudisha katika habari, sanaa na michezo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, umeelewa? Na nina uhakika kutoka miaka hii mitano tukimpa tena Magufuli atafanya vitu vikubwa, na ile sera ambayo tunaipigania itakaa sawa sawa, kwa sababu hata ukitazama wasanii nao wengi tayari wamejitokeza katika kuchukua fomu katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo bunge, udiwani, na wengine wameshinda, Mungu amewabariki, na wengine ndo kama sisi tunajiandaa miaka ijayo tuchukue fomu tuendelee kulindima.
Miaka ijayo wewe unahisi unaweza kugombania nafasi gani?
Anaweza kugombania ubunge.
Juzi tumeona Mwana FA amegawa ridhaa ya kugombania ubunge katika jimbo la Muheza. Wewe kama msanii, tafsiri yake ni nini?
Kwanza CCM ni chama makini sana. Ni chama makini na chama ambacho kina utashi wa hali ya juu.
Na kwa mfano mfupi tu ukitazama hata viongozi ambao wanateuliwa sio wale waliojimeki kuwa aina fulani. Unajua sisi wasanii kuna muda tunajisahau. Unaweza kumkuta mtu ameshajichora tattoo tayari kishajiweka the way yeye abaki kuwa msanii. Lakini bado haitoshi ikiwa CCM wale waliochukuliwa wote ni watu ambao wataenda kuitetea Chama cha Mapinduzi na bado watatetea watu wa hali ya chini. Kwa hiyo Mwana FA kuwa mbunge Muheza ni jambo zuri zaidi ya uzuri wenyewe. Bado haitoshi Babu Tale kuwa mbunge Morogoro Mashariki ni jambo zuri zaidi ya uzuri wenyewe. Kitu ambacho kitanisononesha kidogo kuona wasanii wa Bongo Movie, kwa mfano tunaye Lichi ambaye nimesikia amekuwa diwani Ununio kama sikosei. Ni jambo zuri. Kwa hiyo tunajitokeza tokeza, hizi sanaa ni zipo na lengo ni moja, kuelimisha jamii ipate ujumbe, ipate elimu, ipate inachostahili. Kwa hiyo ni jambo zuri na mimi nalisifu sana, na sisi ndio viongozi wa baadaye.
Mwana FA akipata ubunge huko Muheza, unatamani agawe wizara gani?
Sisi wasanii wengi tunatamani wasanii wawe katika wizara yetu, kwa sababu unajua ukitaka kushinda vita ya uchawi mweke mchawi mwenyewe ambaye anajua kabisa huyu akiayuka hapa ataibuka pale, akiayuka pale ataibuka pale. Lakini ukimweka mtu ambaye anakuja kujifunza kidogo inatusumbua. Lakini akipewa katika wizara ya habari itakuwa ni jambo bora zaidi. Yani ni kitu ambacho tunaweza tukakaa naye, ni mtu tuliomzoea, tutamwambia bwana, hapa mapengo simuyaona tatizo hili hili, kwa sababu Mwana FA ninavyojua mimi kabla ya kuwa mbunge, yani kuteuliwa kugombania ubunge Muheza, alikuwa mjumbe wa bodi katika sanaa akiwa pamoja na Singo Mtambalike ambaye sasa hivi naye ni diwani Ununio. Kwa hiyo ni watu ambao wana mitazamo mizuri sana baadaye, na sisi tutashukuru sana kama atapewa hii wizara na ataiongoza vizuri, kwa sababu tayari ana uzoefu nayo.
Unafikiri labda watu ambao wameongozwa kwa miongo ambayo imepita walikuwa hawaelewi changamoto zenu, hawajui matatizo yenu?
Tatizo ni kwamba unajua mtu mwingine anakuwa kishakuwa mbobezi kwenye sheria. Sasa unapomleta katika sanaa anaanza kujifunza moja. Mwingine kishakuwa mbobezi kwenye eneo fulani, unapomleta inakuwa sio muhimili wake. Kizuri sasa hivi kwamba wasanii wamejitokeza, wanaenda kugombania ubunge, wakishinda, nadhani Magufuli ni mtu ambaye ana muono mkubwa sana. Atajua tu wizara hii tukimweka huyu atafiti. Wizara ya madini kama mtu ambaye alishiriki katika madini akashinda, tutamweka atafanya vizuri zaidi, kwa sababu hadi mianya ya wizi ataijua. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwanzo sio kwamba walikosea, kwa sababu walikuwa wanafika wanawakuta watu wanawaelekeza na walikuwa wanafanya vizuri. Ila kwa sasa hivi akiwekwa msanii katika wizara husika itakuwa vizuri zaidi.
Swali la mwisho, tutegemee kukuona Tanga kwenye kampeni za Mwana FA ukimsupport kama msanii mwenzako?
Unajua kila kitu ni mipango. Mipango. Kwa hiyo mimi siwezi kuna nini tu kwenda Tanga bila kujua mpango upoje. Unajua mwisho wa siku sisi tunapenda Mwana FA ashinde na tutaendelea kumpigania sehemu tofauti tofauti, lakini kwenda Tanga ni mpango, na kwa sababu ni kamati ambazo zinaundwa. Kwa hiyo kamati kama itaniona mimi kwenda sio, yani sio Mwana FA tu, yeyote yule ambaye kamati kimuona kwamba mimi nanihitaji kwenda kumsemea, na nitaenda na nitamsemea vizuri tu, na nina uhakika tutashinda. Maana sasa hivi hatuweki picha ya kushindwa kwa sababu unajua hata picha yenyewe inaonesha mwenye akili zinamtosha dalili. Kwa umati wa watu. Kwa mfano kama hapa Mwembe Yanga umeona watu walivyofurika, sehemu zingine hizo ukienda unakuta kabisa kuna nafasi kubwa sana ambayo haina watu kuliko nafasi ambayo ina watu. Kwa hiyo akinihitaji nitaenda na nitamsemea